FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ilikuwa severe ya jana, ilipata habari kwamba kuna raia ni mvuvi, kijana wa pale ni mvuvi, alikuwa tayari anajiandaa kuingia kwenye maji kwa kutafuta maisha, kwa maana ya kuvua. Pale kulikuwa wazalendo kutoka Kalonga Mizimu wanakwenda, walitumwa na kamanda wao kwenda kukamata mtu pale. Ana makosa gani sijajua. Yule mtu alikuwa, wale walipofika pale wakatimiza amri waliotumwa na kamanda wao, lakini wakaomba mapasho yao wakapewa. Sasa wakawa wanaingia kwenye boti yao kurudia kutoka. Yule kijana marehemu na wengine, kama ilivyokuwa kawaida, mbu uko pale mchangani, kusudi uondoke nafaa usukumwe, uingie ndani ya maji, waoshe mashine waende. Yule kijana wakatoa msaada wa kusukuma, waliposukuma ule mtumbu, yule kijana mzalendo akampiga risasi yule kijana akafa. Hakuna kosa, hakuna sababu, hawakusema naye, hakuna chochote kile ambacho walichoonyesha. Wale walikuwa msaada wa kusukuma na wenyewe waingie mtoni wakavue magaa. Kwa hiyo iliyotokea ni hao, na hivi sasa mimi niko safarini naelekea huko. Habari zaidi ni nini, na niende katika maombolezi hayo.
Ndio, lakini sijui mbona vitendo vya watu kuuliwa bila sababu katika eneo lako vinaonekana kushuhudiwa. Hii inakuwa inatokana nini zaidi sana?
Ndugu yangu, sio eneo langu tu, sio eneo langu tu, wanauawa Baraka, na pale Baraka ndo vile yetu ya Fizi, vile yetu ni pale wanauawa watu, wanauliwa hivi hivi na mabunduki, unaona, na viongozi wako pale. Sio ubwari, hapana. Kwanza ubwari tuna nafuu kubwa kule, watu wanauawa ovyo, vijiji vya kule barabarani wanakufa ovyo, eh? Tunaripotiwa kila siku watu wanauawa, wanaingiliwa manyumba, wanakufa barabara, wanakufa watoto wadogo wanatolewa mautumbo na risasi. Sasa sisi mimi naweza kusema nini? Sababu wahusika wapo, wanaohusika zaidi yetu sisi wapo, au makamanda wa vikosi vya majeshi wapo.
Na labda sijui upande wako unaona kama vile inaweza kuwa nini ndio inaweza kuwa suluhisho ya kupiganisha hali hii.
Suluhisho ni hii, tulishasema sana. Wakati sisi tunasema, tunaambia hao wamwami wasili wana midomo, unaona, hata tunaonekana sio kitu. Tulishasema sana, katika akili ya kawaida tu, aje tu mtu mmoja anavuta bangi yake kule, anakunywa kanyanga, imewekwa cha pale, anakuja anajiunga pale pale, unampa bunduki. Umeshamfundisha taratibu za kuishi na bunduki, umeshamfundisha taratibu za yeye kuishi na raia, umeshamfundisha namna gani anaweza kuitetea na kuilinda raia na nchi, kuilinda mali ya raia. Unampa bunduki, yeye ana hamu ya mali ya ule raia. Unampa bunduki, ana shida ya kuua ule raia. Vita vinapigana kule kwa milima mirefu, vita vinapigana Bukavu na kule waliko makamanda wakuu. Wewe unakuja kuwa mtu Baraka, unakuja kuwa mtu Ubwari, na huyo mtu ni mzalendo, kamanda wake yupo. Sasa inakuwaje?
Labda sijui utakuwa na ombi gani kwa wale viongozi wa kundi za wazalendo ambao unaweza kuwa kama vile mwami wa asili kwa kuweza kuangalia namna nyingine ya kuweza kupiganisha hali hiyo.
Swala ni dogo tu sana, dogo tu sana. Wale sisi kataa, kwa mfano huyo ameua huyo raia ni Murundi, umeshaona, ni Murundi, alikuwa anafanya soma kazi, anawakatia makamanda nikaa, unaona. Sisi swala ni dogo sana, unaona. Huyo mimi niwahi kutaka kusema, nilisema na nikatangaza, unaona, na nikamwambia baadhi ya viongozi hawa makamanda wadogo wadogo wa wazalendo kwamba kwa mfano mimi niko Ubwari, tunajuana huku, si vizuri haiwezi kuona Murundi tu anakatiana katiana mikaa, tu analimiana, amesha dhulumu kule, anadaiwa na wale watajiri waliompa kazi, anaenda kumtumikia kamanda wa nani wa wazalendo. Akimtumikia kamanda wa wazalendo ama chama ama kumkatia mkaa kule, sasa yule mtu alikuwa naye hawezi kumsubutu. Sasa kesho unasikia ameshakuwa na silaha, anakuwa na mzalendo. Mtu maibobo mmoja, maibobo tu mmoja na kanyanga tabani, anakuwa naye mzalendo, yuko na ule kamanda bunduki. Na Sio. Sasa ule kamanda alimtuma akamatwe, yule kamanda alimtuma yule akamatwe, achukuliwa hatua za kisheria kule kule kwenye makao makuu ya Wazalendo.
Ndio.
Tunajua makao makuu ya Wazalendo yako chini ya mzee Yakutumba. Sasa wale watu wa CNPSC wamkamate kamanda wa pale, wampeleke kule kwenye mandema yao kubwa, wamsikie.
Ndio, labda sijui na ujumbe gani kwa raia wa eneo lako kutokana na hali hiyo ya watu kuuliwa katika hali hiyo.
Raia inasikia, raia inasikitika kwa sababu nchi inaumwa, nchi iko na matatizo, raia yote inaunga mkono Wazalendo. Kwa sasa raia yote ya Sud Kivu yote inaunga mkono Wazalendo kwa asilimia kubwa. Sasa aje tu alafu hao wageuke tena hao raia ndio wa victim. Jua nini tu? Nilisema mtu yote anataka kuingia kwa Wazalendo huku Ubwari aende akajiorodheshe kule, ama kwenye komandema iko Tebere, ama kule makao makuu kwenye chama mashauri ya mzee Amuri Yakutumba, wajiandikishe kule, kwa sababu kule atapimwa akili yao, watafundishwa, watapewa ideolojia kuishi na bunduki, kuishi na raia, taratibu zetu. Kwa nini wewe umekuja kujiunga na jeshi? Ataeleza, ataulizwa, ataelekezwa. Kishapata mafunzo, akiona mtu anaelekea ndio apewe bunduki. Bunduki ni kitu kibaya sana, sasa kumpa tu mtu mwendawazimu unampa bunduki.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.